Wewe vua viatu bwana, utachukua malumalu ya watu hapa.
Kwa watu hapa ndugu yangu. Babu vipi nyumba ya watu hii?
Chachafua marumaru.
Imeisha basi na nyinyi mbona mnachonga sana? Gonga.
Bro.
Mwanangu karibia. Muda huo mwanangu.
Blaza.
Shikamoo.
Marahaba.
Tenge nini papa?
Ih, mbona wengi?
Tumekuja kuangalia kombe.
Kombe. Asa kombe asi masala ya bwana harusi anakula solo na manyamanyama rafiki yangu.
Ah, sio kombe hilo. Tumekuja kuangalia kombe la dunia.
Kombe la dunia hilo.
Asa kombe la dunia si mngeenda Urusi. Urusi ndo kuna kombe la dunia au nyewe kuna mtu kawadanganyeni kawaambia hapa Urusi. Na nyinyi tena hata mkupima mlivyoona mjumba huo mkubwa una virangi rangi mkaona mmekuja Urusi. Sasa Urusi hapa tupo kijiji kimoja wenzangu.
Ah, bro wewe hujatuelewa. Yaani sisi tumetoka kusema bro wewe kwa sababu una kila kitu. Una TV, una antena, sijui una ungo, sijui nini. Tukasema basi twende kwa bro kwa sababu ana roho mbaya yule jamaa. Twende tukaangalie kombe la dunia. Kwa ndo tumekuja hapa bro, sisi kombe la dunia tu.
Ah, kombe la dunia.
Katuelewa. Kaka tuelewa.
Sasa wewe ndio nitaka nimtolee mfano huyo huyo mwenzenu huyo huyo alikuja mbele. Huyo sikavaa jenzi hiyo, hiyo si jenzi hiyo. Ehe. Sasa huyo hapo hiyo jenzi, manake kwangu mimi bwana utambulia ushauri ukihitaji msaada wa kifedha. Hiyo jenzi anaivua, anaianika chini, anaitandaza hivi. Alafu mnakuwa mnaandika bango, leo tuna mechi uwanja wa Kajumulo au leo tuna mechi katika uwanja wa Kinesi. Mnakuwa mnaandika vitu kama hivyo. Wapita njia wale mnakuwa mnawalailai, mnawasumbua sumbua, mnawaambia tuchangie hela ya maji vijana wako. Wanakuja wanaachia hela, wanaachia hela. Mkifanya hivyo mara mwezi, mara mwezi mna mihela kibao. Kwa hiyo mnachokifanya sasa, ile hela ile mnaikusanya. Mkishaikusanya dada, mnamteua mwenzenu mmoja, mnamkatia pasipoti, visa, anapigwa picha zile za nusu kaputi hapa, inawekwa katika pasipoti yake. Afu mnamsafirisha anapelekwa Urusi. Akifika kule, lakini msiende mikono mitupu tu mkampeleka hivyo, anaandikiwa na proposal hivyo. Akishaandikiwa na proposal kule ndo anapata nafasi ya kuliangalia lile kombe, muundo, mchoro, design, anaangalia na likagua, afu akija anawaambieni lile kombe lilivyo. Sasa ndo mtajua kama mtaliunda lenu au vipi.
Muninga nangai. Njoo anakuja kuangalia TV yako. TV yako.
Ah, TV.
Katuelewa, twendeni, twendeni katuelewa.
My gosh.
Twendeni katuelewa, twendeni.
Acha shobo.
Ndugu yangu TV.
Kumbe ni TV. Sasa nyinyi, mimi TV yangu ni inchi 45 nyeusi, aina ya Sony Ericsson.
Ni kubwa.
Haina chogo, iko flat. Nilinuaga zamani kidogo na inadumu, maana naishi nayo hadi leo. Nilinunuliaga maeneo ya Kariakoo, mtaa wa Azikiwe na Lindi Street. Unafanya kama unakuja Tandamti hivi lakini ufiki. Kama unataka kwenda Msimbazi unagaili, ni barabara ile ile ya Uhuru. Ukienda moja kwa moja unatokea Ajib Swahili, nyuma kidogo ya jengo la zamani Tanganyika Packers. Unafanya kama unarudi huku Kawe.
Bwana, huyu jamaa anatuzingua bwana. Kwanza tu mdau anazingua sana.
Ana jipya huyu. Alombawe.
Ila unazingua mwamba.
Alafu mwanangu ujue hawa watu wafupi wanatafuta utajiri kwa ufupi ni
Sio binadamu.
Wabaya sana.
wachawi. Wewe mchawi mwanangu.
Babu, hayo maisha tu hayo.
Mwanga baba yako.
Mjomba wako wenyewe mbaya.
Yamekusanyana kama nyumbu. Hayo.
Tutakuitia wezi.
Hayo nimenyima kuangalia kombe la dunia hayo.
Wewe dawa yako ni kuibiwa.
Yamekusanyana kama nyumbu hayo.
Twende oya, oya.
Eti watu wamekuja kuangalia kombe la dunia hapa Urusi hapa. Jingani. Eti mbona unakuwa hivyo? Hata ulitaka niwe kaseja.